Alisha kutengeneza hii nchi yetu, kwa sababu wengi wamesifu hiyo serikali, ndio iko sawa kwao, lakini kwangu inifurahishi hata kidogo, nitaweza sifu hiyo serikali. Na jambo moja najiulizanga kila wakati, sisi tumewahi gundua kwa nini tunapiga kura? Kwa sababu tunapompigia huyo mtu kura, tunataka kuona maendeleo. Tunataka, you cannot vote without reason. You have a reason why you go to vote. Kwa sababu hatuwezi kuwa tuna vote bado tukiteswa, tukiuliwa. Hiyo haiwezi kuwa hiyo ndio njia tunaenda. Because there is no way that tuko na president in this country, alafu hata education hatuelewi inaelekea wapi. Do you know huko ushago hiyo CBC ifundishwa hata kidogo? Because ni ushago, najua kitu moja. Zile shule ziko huko, unapata walimu wa serikali wataweza kuwa kwa shule wanafunzi ni kama 800, walimu wa serikali wataweza kuwa 7 ama 10. Na wao wengine wote utapata ni mwenye alimaliza form 4 akapata C+ ndio anafundisha, ndio wanapewa nini. Sasa mi najua hata hii CBC ifundishwi huko ushago. Sasa kitu yenye iko mi najua hivi, mwenye anasema Ruto hawezi enda, na mi nalimeni nikisema Ruto must. Kill young people, eti wao hawa vijana unaua ndio walikupigia kura, ndio wanakaa kwa hizo rally zako, alafu you kill them. Whom do you want to stay? Hawa vijana ndio unastahili kuwatafutia kazi. Ruto alikuwa akituelezea venye atatafutia vijana kazi, venye atatengeneza economy of the country, venye ataepuka kukopa, venye ataepuka mambo ya kuincite polisi tu wananchi. Sasa saa hii Ruto ni yeye tu anafanya extra. Hakuna venye tutaendelea kuangalia vitu mbaya eti tunyamaze eti mkituambia 10 bila break unless you are abnormal. Sincerely speaking, what is there? Mimi najua hii ni miaka 3 inaisha. Miaka 3 imeisha. Hakuna kitu ambacho kimefanywa hii Kenya. Sijui miaka 2 ni mambo ya siasa. 2026 itakuwa ni campaign. 2027 ni election. Ni wakati Ruto hao watu wanatuambia eti tumpee wakati. Wakati gani? Ni wakati gani atafanya maendeleo? Eti SGR unadanganywa. Kwani wewe ni mtoto? Kama chapati itafika, SGR ndio itafika. Chapati ya shilingi 2 ndio itafikia mtoto wa Nairobi amekula. Eti wewe umewekewa akili eti SGR itajengwa. Miaka 2 SGR ijengwe. What is there? Mimi niliamua hivi na nikasema mambo ya kuongea na Ruto sitaki, hata najichafua roho. Mimi najua mimi nimekuja na candidate career. Na candidate wangu ni Matiangi, Fred Matiangi. And Matiangi, Kenyans know them. Huyo ndio bulldozer atapambana na hii mamba. Raila aliwapeleka akawaambia eti nilipata mamba ndio maana sikufika Canaan. Sasa saa hii anakuja kwa hiyo mamba. Kwani mamba itamkura? So what is there? Mimi president wangu 2027 ni Fred Matiangi. Na amefika na yeye tutakuwa na yeye mpaka mwisho. Na tutahakikisha 2027 yeye amechukua hii State House na tutamwambia wakora wote itakuwa ni mwisho. Na mimi Fred Matiangi namwambia hivi, mambo ya hii siasa petipeti tunaachana, wewe ni technocrat. Achana mambo kuengage watu wamerukwa kichwa. Watu hawajui wanaelekea wapi. Wale wenye wanakuambia wale wewe unatoka kwa tribe ya uchawi. Wale wenye wanasema sijui wewe ufai, wewe hujaivaa nini. Hiyo achana, hiyo ni watu wenye akili wamerukwa. Wewe kuja ukampeni, wewe ni technocrat, epuka hiyo siasa ya chini. So what is there? Matiangi 2027 na wa 2027 very early in the morning 44 Matiangi. Hii nchi tumbadilishe hii politics ya tribal yenye jai tufaidi since independence up to now. Tumekwama kwa ukabila eti huyu ndio wengi. Na ukiuliza mtu hii majority imewahi kusaidia nini na umekaa umaskini mpaka mwisho? Hao watu wa Northeastern hapa Northeastern ni umaskini imejaa, alafu Ruto anaenda kuwadanganya eti atawasaidia. Atawasaidia na hao watu wa Northeastern hata watoto hawasomi, chakula hawapati. Saa hii hivi hata maji huko nilikuanga Wajir. Wajir maji ya 300 ml ni 400 shillings. Alafu unasema unawasaidia, kama hujawapelekea maji utawasaidia nini within 2 years? So what is there? Mimi na declare hivi, kampeni tutaanza na already mimi nilianzaga kitambo. Matiangi ndio president wangu. Hii mambo ingine ya Kasongo is finished.